Uongozi wa mkoa wa Tabora umeiomba kamati ya nidhamu ya shirikisho la vyama vya mpira nchini TFF kuwapunguzia adhabu mwenyekiti na katibu wa mpira wa miguu mkoani Tabora ambao wamehukumiwa kifungo cha maisha kwa tuhuma za kupanga matokeo wakati wa mashindano ya ligi ya daraja la kwanza kati ya timu ya Polisi Tabora na JKT Oljoro, adhabu ambayo ilienda sambamba na kuishusha daraja timu ya Tabora Polisi.
Akisoma taarifa mbele ya Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye ambaye amefanya ziara mkoani Tabora, mkuu wa wilaya ya Tabora Suleiman Kumchaya amesema watuhumiwa hao ambao ni mwenyekiti na katibu wa mpira wa miguu mkoani Tabora walipewa adhabu hiyo bila kupata nafasi ya kutoa utetezi na kwamba adhabu hii inarudisha nyuma maendeleo ya soka.
Kushushwa daraja kwa timu ya Polisi Tabora kutokana na tuhuma dhidi ya katibu na mwenyekiti wa mpira wa miguu mkoa wa Tabora za kupanga matokeo wakati wa mashindano ya ligi daraja la kwanza kati ya timu ya Polisi na JKT Oljoro bila ya uongozi ya viongozi hao kupewa nafasi ya kutoa utetezi juu ya tuhuma hizo. Viongozi hao wamehukumiwa kufungiwa maisha yao yote kwa kutojihusisha na masuala ya mchezo wa mpira wa miguu. Kutokana na hali hiyo, uongozi wa mkoa unauomba uongozi wa mpira wa miguu taifa TFF uangalie upya adhabu hiyo.
Matokeo hayapangwi na timu, yanapangwa na wakubwa. Tabora mmepigana, we timu yenu inafika mpaka pale inachungulia mlangoni, mnaambiwa bwana inaishia hapo. Hakuna mahali timu yenu hapa ya Polisi na JKT wamekaa wana wachezaji wanasema tupange matokeo. Hakuna. Huwezi ukakuta hiyo. Lakini wakubwa ndio wanakaa wanakubaliana mpaka dili. Tupeane ngapi bwana? Leta 10, leta 20. Niliwaambia wale jamaa wa kamati ya maadili, nyinyi mmekamata vidagaa, kuna wakubwa hapa lazima tu.